Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayk ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayk ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyyin. Assalamu alayk ya sahib ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayk ya sahib al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik wa ummika wa banik. Assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu ya maulay ya Aba Abdillah laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa ummaka wa banika ibratan liulil albab ya ibna almayamin al-atyab at-talin al-kitab. Wajjahtu salami ilayk salawatullahi wa salamuhu alayk wa ja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilayk. Ma khaba wallahi man tamassaka bik wa laja'a ilayk. Laitana kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad. Hakika hapana vingine anataka Mwenyezi Mungu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait, ili awaondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume, wayutahhirakum tathira, na awataharisheni hali ya kuwataharisha, na awataharisheni na kila aina ya mapungufu na kila aina ya makosa. Aya hii iwe ni utangulizi wa majlisi yetu ya 17 katika mwezi huu wa Muharramul Haram, majalisi ambazo zimeanza tu mwanzo wa mwezi huu wa Muharram zikiwa na unwan inayosema Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni mahala pa subira, ni mahala pa ushindi. Karbalau sabrun wa intisar. Na tukakhasis Katika kuelezea subra ya Karbala na ushindi wa Karbala, maudhui inayohusiana na Karbala na subra ya Karbala na ushindi wa Karbala, maudhui inayosema mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini? Haya madhhabi ya ushia, huu Uislamu unaoitwa ushia na uwepo wa watu wanaoitwa mashia, ushia huu ulianza lini? Na tumesema ya kwamba malengo makubwa ya kuelezea mambo kama haya ni wale ambao wanatambua kinyume kuhusiana na ushia waweze kutambua vizuri ushia. Haya ndiyo malengo makubwa, na wala malengo si kuwagawa Waislamu, na wala malengo si kuleta mtafaruku ndani ya jamii ya Kiislamu, na wala malengo sio kutaka kuleta sintofahamu kwa Waislamu. Malengo makubwa ni kuwatambulisha wale wasiotambua au wanaofahamu vibaya kuhusu ushia. Wako wanaofahamu vibaya kwamba ushia umeanza baada ya Mtume. Wako wanaofahamu vibaya kwamba ushia ni dini ya Wairani. Wako wanaofahamu vibaya kwamba ushia ni dini ya Wahindi. Wako wanaofahamu vibaya kwamba ushia ni Ufursi. Wako wanaofahamu vibaya kwamba ushia umeletwa ni Mayahudi. Wako wanaofahamu vibaya kadha wa kadha, mambo mengi ya ajabu ya virozo. Wako wanaofahamu ya kwamba mashia hawampendi Mtume wala hawana haja na Mtume. Wako wanaofahamu kwamba mashia wao kazi yao ni Ali na Huseni. Sasa haya yote, malengo ya kikao hiki ni kutaka kuondoa sura hiyo na kutaka kuleta suratun nasi'atun jamilatun rai'atun mutala'alatun, sura nzuri ya kupendeza kwenye jamii ya Watanzania. Haya ndiyo malengo makubwa, na ndiyo maana tukasema mata badaa at-tashayyu, ushia ulianza lini? Tukathibitisha kwa dalili takriban 8 ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe, na Mtume mwenyewe Muhammad ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka na kulisema neno Shia, na tukanakili hadithi za masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad zinazoelezea ya ushia kwamba ulikuwepo na umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe. Na hatutoisahau hadithi ya anta wa shi'atuka fil janna, wewe na shia wako ni watu wa peponi, wewe na wanaokufuata wewe, wewe na wanaokusikiliza wewe, anta wa shi'atuka fil janna. Iliposhuka aya ya Mungu, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao we ni viumbe bora. Mtume akamwambia Ali, hum anta wa shi'atuki, ni wao na shia wako. Dalili yetu ya 9 Ambayo ni dalili yetu ya kikao chetu hiki cha leo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume ambaye hatamki kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, anachokitamka Mtume Muhammad ni wahyun yuha, ni wahyi aliyojuzwa ni Mwenyezi Mungu, ni ufunuo aliyofenuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In huwa illa wahyun yuha, anachokitamka Mtume hatamki tu kitu chochote, hatamki tu lolote kwa sababu ya maslahi yake, la, anachokitamka kina mkono na ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In huwa illa wahyun yuha. Dalili yetu ya nane ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali yaliyopokelewa na Waislamu shi'atan wa sunnatan, masuni na mashia, pale Mtume aliposema annujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq, nyota ni amani, nyota ni kitu cha kufika katika usalama na amani. Li ahli al-ardi, kwa watu wa ardhini. Min al-gharaq, kutokana na kughiriki kwa maji. Wa ahlu baiti, na ahli baiti wangu, amanun li ummati min al-ikhtilaf, ni amani, ni kitu cha salama na umma wangu na mizozo na mivutano. Fa idha khalafatha qabilatun min al-arab, kabila moja la Kiarabu likivutana likizozana kuhusu kuwafuata ahlul bait, ikhtalafu, watambue ya kwamba watakhtalifiana, fasaru hizba iblis, na mwisho watakuwa ni kundi la Ibilisi. Maneno mazito, maneno makubwa yaliyopokelewa kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad akizungumzia ni akina nani wa kuwafuata baada ya Mtume kuondoka duniani. Turejee kwa nani baada ya Mtume kuondoka duniani? Dini yetu ya Uislamu tuichukue kwa nani baada ya Mtume kuondoka duniani? An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq, wanaosafiri baharini kama wanataka wasighiriki na maji, wasipotee katika maji, wanaangalia nyota fulani, wanasema nyota ile tukiifuata moja kwa moja itatufikisha Msasani. Nyota ile unayoiona ile, ukiilenga mkono wa kushoto moja kwa moja itakupeleka Madagaskar. Ndivyo wanavyofanya wavuvi na watu wanaosafiri baharini na maboti na ngalawa. Nyota ile umeiona, ile iliyoko kushoto, ile ndogo ile, ukiifuata inakupeleka moja kwa moja Kismayu, Somalia. Kwa hivyo hampotei, hamghiriki. Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim, Ahlul Baiti nao ni amanun li ummati min al-ikhtilaf, Ndiyo chombo pekee cha kuwafanya umma wangu usikhtalifiane. Kama umma huu, kama ummati Muhammad, unataka usivutane, unataka usikhtalifiane, unataka ubakie kitu kimoja, basi salama yao, kitakachowatoa kwenye mizozo hiyo ni wao kukamatana kwao na Ahlul Bait. Kwa ibara nyingine nzuri, wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Kana kwamba Mtume Muhammad, na wala sio kana kwamba Mtume alitambua watu watazozana, watu watavutana, huyu atasema lile, yule atasema lile, huyu atasema amemuona Mtume akifanya jambo kadhaa, wakati hakumuona Mtume akifanya hilo jambo. Huyu atasema nimemuona Mtume wakati akiswali anaweka mkono wake wa kuume juu ya wa kushoto juu ya kifua chake. Mwingine naye atasema mimi nilimuona Mtume akiwa katika swala anaweka mkono wake wa kuume juu ya wa kushoto chini ya kitovu chake. Hawa waliona, huyu anasema aliona, yule anasema ameona, yule anasema nimemuona Mtume akila nyama ya punda, alhimaru lahli, punda kikongwe, kikongwe kitu kama hivi, akila punda wa mjini. Yule naye anasema la, baada ya vita vya Fathi Makka nilimuona Mtume watu wamepika nyama ya punda, Mtume akatoa amri vyungu vimwagwe. Mtume alijua hizi ikhtilafu. Wa ahlu baiti amanun li ummati minal ikhtilaf. Kwa hiyo ili tusianguke kwenye mahadhuri, je, punda kihongwe sijui kikongwe, wanamhitaji Kiswahili kiongwe, sio kikongwe bwana, kihongwe. Punda kiongwe analiwa au haliwi? Tuondokane na mizozo hiyo, turudi kwa kina nani? Turudi kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Asunjab, komba. Nadhani nyote tunamtambua komba hapa, huwa analia usiku kwenye migomba na kwenye miti miti. Je, komba analiwa au haliwi? Ha? Analiwa eh? Sasa wako watu wanaosema komba analiwa na wako wanaosema komba haliwi. Sasa nani wa kurudi kutuambia komba analiwa au haliwi? Na wanaosema wote hawa ni wanawachuoni ni wasomi. Kwa hivyo salama ya mivutano kama hii ambayo kila mmoja anadai alimsikia Mtume, alimuona Mtume, salama yake ni kurudi kwa nani? Ni kurudi kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kumbi kumbi, kumbi kumbi mnawatambua eh? Ambao ni funza wale funza wanaochimba ardhini, ni mchwa. Kwa hiyo ni funza wale wanaota mbawa. Sasa kumbikumbi wanaliwa hawaliwi?
Sasa ili kutambua kumbikumbi wanaliwa au hawaliwi, kwa sababu wako watu kama hao waliosema kwamba kumbikumbi analiwa na kwamba kumbikumbi hakuna tofauti yake na nyoe. Nyoe shu nyoe. Nyoe mnamtambua? Senene. Si tunamuita nyoe. Senene. Na kwamba senene ni sawa sawa na kumbikumbi. Bali kuna wengine wanakula ile mafunzo yanayokaa kwenye mnazi, kwenye gogo kama gogo la mnazi, ndio eh? Kwamba wale ni sawa sawa na senene, ni hukumu moja tu. Sasa ili tuondokane na mivutano hii, senene, kumbikumbi analiwa au haliwi, turudi kwa Ahlul Bait alayhimus salam, turudi kwa Mtume Muhammad. Lakini Mtume Muhammad yashakufa. Wako watu wanadai tumemsikia Mtume. Huyu anasema nimemsikia Mtume nimemsikia Mtume kumbikumbi ni chakula cha watu wa peponi. Yule naye anasema nimemsikia Mtume kumbikumbi ni tamu zaidi kuliko senene. Yule naye anasema nimemsikia Mtume kumbikumbi ni haram. Sasa ili kutoka kwenye mizozo hiyo, tuwaulize maimamu 12 baada ya Mtume Muhammad. Tumuulize Ali ibn Abi Talib, tumuulize Hasan ibn Ali al-Mujtaba, tumuulize Husainu Shahid, tumuulize Zainul Abidin, tumuulize Muhammadul Baqir, tumuulize Jafaru Sadiq, tumuulize Musa al-Kadhim, tumuulize Ali Ridha, tumuulize Muhammadul Jawad, tumuulize Ali al-Hadi, tumuulize Hasanul Askari, tumuulize Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim. Nini hukumu za vitu hivi? Nini hukumu ya vitu hivi? Wao ndio watupe fatwa, kwa sababu wao wakishatupa fatwa, fatwa ile watakayotupa, hukumu ile watakayotupa ndiyo ile ile ya Mtume Muhammad. Na ndiyo maana Mtume akasema, wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf, na ahli baiti wangu ni amani kwa umma wangu huu kutokana na mivutano na kukhtalifiana. Fa idha khalafatha qabilatun min al-arab, likipatikana kabila moja katika Waarabu likenda kinyume, likafuata hukumu zisizokuwa hukumu zilizofunzwa na Ahlul Bait, ikhtalafu fasaru hizba Iblis, watambue watu hao watavutana, watakuwa na mizozo, wataingia kwenye matatizo, watakuwa na madhehebu nyingi, watakuwa na magurupu mengi, watakuwa na magenge mengi, watakuwa ni gurupu la Ibilisi. Hadithi hii na nyinginezo ambazo tumezitanguliza kuzitaja zimetajwa kwenye vitabu vya Waislamu, vitabu vya Waislamu Mashia, vitabu vya Waislamu Masuni, wameitaja hadithi hii. Kwa leo nitataja tu vitabu vichache, lakini kwenye kikao chetu kijacho nitaendelea vile vile kutaja baadhi ya kuitafsiri hadithi hii na baadhi ya vitabu vilivyopokelewa. Leo nitataja kwamba hadithi hii ameitaja al-Imamu al-Hakim An-Naishaburi katika maulama wakubwa wa Kisuni, ukurasa wa 149 juzuu ya 3 kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Mustadraku ala Sahihaini, hadithi anaipokea kutoka kwa sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad Ibn Abbas au Hibrul Umma. Alafu akasema hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukharrija, hii ni hadithi ambayo sanadi yake iko sahihi, lakini Imam Bukhari na Muslim hawakuitoa. Hadithi hii vile vile ipo kwenye kitabu kinachoitwa Sawaiqul Muhriqa cha Ibn Hajar Ash-Shafi'i, ukurasa wa 91 na 140, chapa ya Al-Maimaniya, na ukurasa 150 na ukurasa 234, chapa ya Al-Mahmadiya, na ameisahihisha vile vile na ameisahihisha hadithi hii vile vile ipo kwenye kitabu cha Ihyaul Mait cha Al-Imamu Suyuti iliyopo kwenye hamish ya Al-Ithaf ukurasa wa 114. Vile vile hadithi hii utaipata kwenye Muntakhabu Kanzil Ummal iliyopo katika hamish ya Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali juzuu ya 5 ukurasa wa 93. Hadithi hii inayosema ya kwamba nyota ni amani kwa watu wa ardhi kutokana na kughiriki, na ahli baiti ni amani kwa umma wangu kwa sababu ya ikhtilafu ya kukhtalifiana, utaipata vile vile kwenye Yanabiul Mawadda ya Al-Qanduzi Al-Hanafi ukurasa wa 298 chapa ya Islambul, na ukurasa 357 chapa ya Haidariya. Utaipata vile vile hadithi hii kwenye kitabu kinachoitwa Jawahirul Bihar cha Al-Imamu Nabahani ukurasa wa kwanza, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 361 chapa ya Al-Halabi bimasr. An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharq wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf. Ahli baiti wangu ndiyo solusheni ya mizozo ya watu wangu. Fa idha khalafatha qabilatun min al-arab, wakipatikana watu wakenda kinyume katika hukumu za Mungu wakawaacha ahlul bait, ikhtalafu fasaru hizba iblis, watu hao watagubikwa ni balaa la mivutano, watakuwa ni kama vile gurupu la Ibilisi. Kwa hivyo ushia umeanza lini? Ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad, na ushia maana yake ni kufuata, ni almushayaa, almushayaa, almutabaa walmuwalat. Tunaposema huyu ni Shia, maana yake ni mfuasi, maana yake ni mtu anayefuata, maana yake ni muwali wa mtu fulani. Kwa hivyo Mtume alipoutaja ushia ya kwamba mashia ni watu wanaomfuata mtu fulani, akawataja na viongozi hao ambao umma au watu watawafuata. Viongozi hao ni hawatu naowaita Ahlul Bait au maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Na kwa sababu ya uzito na kwa sababu ya umuhimu ya watu wanaoitwa Ahlul Bait, na kwa sababu ya uzito wa kuwafuata watu wanaotoka kwenye kizazi cha Mtume, kwa sababu ya umuhimu wao na uzito wao, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahil Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwenye kitabu cha Nahjul Balagha juzuu ya pili ukurasa wa 190, chapa ya Darul Andalus ukurasa 184 na chapa nyinginezo, Amirul Mu'minin Ali naye kabla ya kuondoka duniani ameukokotezea umma huu, ameukokotezea umati huu umuhimu wa kuwafuata watu wanaoitwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Akatamka Amirul Mu'minin Ali maneno yake mazito kwenye Nahjul Balagha yaliyoandikwa anaposema, waangalieni watu wa kizazi cha mtume wenu, waangalieni watu wa nyumba ya mtume wenu, lazimianeni na sifa za watu hawa, fuateni mwenendo wa watu wanaoitwa Ahlul Bait Allah, na fuateni nyendo zao. Undhuru ahla baiti nabiyikum falzamu samtahum wattabi'u atharahum falan yukhrijukum min huda. Allahu akbar. Hawatowatoeni hata siku moja kuwatoeni kwenye muongozo. Waangalieni vizuri watu wa nyumba ya mtume wenu, fuateni athari zao, fuateni uchamungu wao, hawatowatoeni hata kidogo kwenye muongozo. Walan yuidukum fi rada, hata siku moja hawatowapelekeni kwenye upotevu. Fa in labadu falbadu wa in nahadu fanhadu wala tusbiquhum fatadillu wala tataakharu anhum fatahlaku. Wakienda huku nendeni kule, wakifanya hivi fanyeni hivi, wakinyanyuka nyanyukeni, wakikaa kaeni. Nyinyi Wazaramu msije mkawatangulia Ahlul Baiti fatadillu, mtapotea. Naomba salawatu. Msije mkawatangulia, akaja mtu kiherehere akatoa fatwa eti kumbikumbi wanaliwa, kabla ya kuwauliza Ahlul Baiti wanasemaje. Wala tasbiquhum fatadillu, msije mkatoa fatwa ya kwamba kitu fulani kinaliwa kabla Ahlul Baiti hawajasema, kwa sababu mkiwatangulia mtapotea. Wala tasbiquhum fatadillu wala tataakharu anhum fatahlaku, na wala msiwaache wao wakatoa fatwa zao mkaziacha mkafuata fatwa za watu wengine, fatahlaku, mtaangamia, mtahiliki. Undhuru ahla baiti nabiyikum falzamu samtahum wattabi'u atharahum Falan yukhrijukum min huda walan yuidukum fi rada fa in labadu falbadu wa in nahadu fanhadu wala tasbiquhum fatadillu wala tataakharu anhum fatahlaku. Mata badaa tashayyu, ushia umeanza lini? Kwa mantiki hii na kwa ushahidi huu wa nguvu, tunatoka na natija ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mwenyewe Mtume akawatamka viongozi au maimamu watakaolikamata gurudumu, ambao hao ni amanun li ummati min al-ikhtilaf, wao umma utasalimika na mivutano kama watawafuata watu hao. Naomba sasa tuishereheshe hii aya kwa haraka haraka. Aya tuliyoisoma ni aya inayohusiana na hao watu wanaoitwa Ahlul Bait, na hao watu tunaotakiwa tuwafuate baada ya Mtume Muhammad. Watu hao ambao ni maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alaihim. Watu hao ndio wale ambao Mwenyezi Bwana Mtume baadhi ya riwaya amewaita al-aimma, maimamu baada yangu ni 12. Watu hao ndio wale ambao wakati mwingine maimamu Mtume amewaita al-khulafau min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12. Watu hao ndio wale ambao Mtume wakati mwingine amewaita mawasii, al-awsiyau min ba'di 12, mawasii baada yangu mimi ni 12. Aya niliyoisoma, ayatu tathhir, ni aya inayowahusu mabwana wakubwa hawa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Innama yuridu Allahu, hakika hapana vingine anataka Mwenyezi Mungu awaondosheeni uchafu enyi Ahlul Bait na awatakaseni na aina zote za mapungufu. Suratul Ahzab al-aya 33, Suratul Ahzab aya 33. Aya hii biittifaqi almufassirin, maulama wa Kisunni na maulama wa Kishia wote wamekubaliana kwamba aya hii moja imewashukia, nazalat fi khamsa, imewashukia watu watano, wahum Muhammadun wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na hadithi zinazoishiria hivyo zimejaa kwenye vitabu vya Waislamu, ni vitabu vingi mno, lakini kwa haraka haraka naomba nitaje vifuatavyo. Riwaya zinazosema ya kwamba aya hii imewashukia watu watano, nao ni Muhammadun wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain. Katika vitabu hivyo ni Sahihu Muslim, kitabu Fadaili Sahaba, babu Fadaili Ahli Baiti Nabi, juzuu ya pili ukurasa wa 368, chapa Isa al-Halabi. Na vile vile Sharhu Nawawi, naomba nisitaje kurasa kulingana na muda. Kwa hivyo kitabu cha kwanza ni Sahihu Muslim, kitabu cha pili ni Sharhu Nawawi, Sharhu al-Imam an-Nawawi akisherehesha Sahihu Muslim, Sahihu Tirmidhi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Al-Mustadraku ala Sahihain ya al-Imam al-Hakim, At-Talkhis Talkhis al-Mustadrak ya al-Imam al-Dhahabi, Al-Mu'jam as-Saghir ya al-Imam at-Tabarani, Shawahid at-Tanzil ya al-Imam al-Hakim al-Haskani al-Hanafi, Khasaisu Amir al-Mu'minin ya al-Imam an-Nasa'i al-Shafi'i, Tarjumatu al-Imam Ali ibn Abi Talib min Tarikh Dimashq ya Ibn Asakir al-Shafi'i, Kifayatu at-Talib ya Al-Kanji al-Shafi'i, Usud al-Ghaba fi Ma'rifati as-Sahaba ya Ibn al-Athir al-Shafi'i, Dhakhairu al-Uqba ya At-Tabari al-Shafi'i, Muhibbuddin At-Tabari al-Shafi'i, Asbabu an-Nuzul ya al-Imam al-Wahidi, Al-Manaqib ya Al-Khawarizmi al-Hanafi. Hivyo ni vitabu 15, lakini nina gurupu la vitabu vingi vinavyothibitisha kwamba aya hiyo innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait imewashukia ahlul baiti wakiwemo Mtume Muhammad, Sayyiduna Ali, Sayyiduna al-Hasan wal Husain na Maulati Zahra. Na tunalo gurupu la hadithi nyingine linaloishiria kwamba ahlul ayatu tathhir inawahusu ahlul baiti tu, haimuhusu mtu mwingine. Kwa hivyo mata badaa tashayyu, ushia umeanza lini? Tunatoka na natija, ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad, na muanzilishi wa ushia ni Mtume mwenyewe Muhammad, na Mtume Muhammad ndiye aliyeweka misingi ya ushia na ndiye aliyewataja viongozi wa kishia baada ya al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna amiri almu'minin, assalamu alayk ya ibna Fatimata az-Zahra'i sayyidati nisa'i al-alamin, assalamu alayk ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyin, assalamu alayk wa ala jaddika wa abik, assalamu alayk wa ala ummika wa banik, assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik, ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa ummaka wa akhika ibratan liulil albab ya ibna almayamin alatyab attalin alkitab, wajjahtu salami ilayk salawatullahi wa salamuhu alayk, waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilayk, ma khaba wallahi man tamassaka bik ولجأ إليك يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. ربنا Taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.